Naam, sasa tuelekee kaunti ya Bungoma ambapo watu wanaoishi na ulemavu kutoka kaunti hiyo wamewataka viongozi wa kisiasa wa eneo hilo kumheshimu mgombea wa wadhifa wa ugavana kaunti ya Bungoma ambaye pia ndiye gavana ama ndiye mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi anayeishi na ulemavu kwani ana haki ya kugombea kiti hicho. Walemavu hao wamedokeza kuwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakimkosea heshima Wanyonyi katika azma yake ya kuwa gavana, wakidai kwamba hana uwezo wa kuendeleza kaunti ya Bungoma.
Katika kaunti yetu sisi watu tunaoishi na ulemavu tuko 131,000, na sisi kama sisi watu tunaishi na ulemavu tunaomba ya kuwa si ati huyu Tim anapopita atasimamia walemavu peke yao, atasimamia watu wote wa Bungoma County. Kwa niaba ya watu wa Bungoma County, kama sisi watu tunaoishi na ulemavu tunaomba ya kuwa Tim anapopita ashughulikie kama sisi watu tunaishi na ulemavu na watu wengine ni watu wazima. Kwa hivyo tuna miradi ambayo sisi hasa watu tunaoishi na ulemavu tunaomba akipita apate kutusaidia kama economic empowerment, mobility, alafu na school fees, mambo ya scholarship. Hiyo ndio tunaomba ya kuwa akipita atusaidie, na si ati sisi walemavu peke yetu, lakini naomba kwa niaba ya watu wa Bungoma wote. Nachukua hii nafasi kukashifu yale mambo ambaye mbunge wa Kimilili aliongea akiwa Cop Zero, akisema ya kuwa mtu anayeishi na ulemavu hawezi akapanda huo mlima.
Mimi kama mama nasikia uchungu kabisa, kwa maana ukikusa Tim umekusa sisi wote walemavu wa Bungoma. Ndio maana tuko na uchungu. Na sisi kama walemavu, na mimi kama mama mlemavu, tunasema ya kwamba tutatembea na Tim na tuhakikishe Tim ameingia kwa ofisi kama gavana wa Bungoma 2027.
Watu wa Bungoma wakaweze kuangalia haswa wale watu ambao wanaowania katika especially kiti cha ugavana. Ni kiti ambacho cha maana sana, na kiti cha ugavana hakitakikani mtu yule ambaye wa matusi, mwanasiasa yule ambaye ana uzoefu wa kukaa na watu.